Askofu na maaskofu wengine walioko hapa, wachungaji wetu, lakini pamoja na wake zenu, waumini wote wa Umoja wa Makanisa ya Pentekoste, wajumbe wa kamati ya usalama walioko hapa, watendaji wote wa serikali, wananchi wa Muheza, lakini wapendwa wangu sana mliotoka Dodoma. Wananchi wote wa Muheza, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, nimefurahi. Unajua, ukipata mgeni hata nyumbani, ukiambiwa tu kesho kuna kuja mgeni, unaanza kufuta futa vumbi, kuandaa vitanda. Lakini hata kama huli kuku, utapika kuku ili ule na mgeni. Karibuni sana Muheza. Lakini pamoja na kuwakaribisha, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema, aliyetujalia kuwa na afya njema na akatuwezesha kusafiri na kufika hapa. Lakini pia akatuwezesha tulioko hapa Muheza tukaja kuungana nanyi. Tunamshukuru sana. Kipekee kabisa napenda niwashukuru walioshiriki katika kuandaa shughuli hii na kunipa nafasi nami kushiriki nanyi siku ya leo. Asanteni sana. Ndugu zangu, niwapongeze. Tunayaona mambo mengi wanayoyafanya vijana. Kufunga safari kutoka Dodoma, kijana wa leo anayejiona amesoma, yuko chuo kikuu na anakuja kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, nawapa pongezi kubwa. Nawapa pongezi kubwa kwa sababu mmeanza kujitambua. Tunaamini kabisa serikali hii wote tunaitambua ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli chini ya Chama cha Mapinduzi inataka wananchi walio waadilifu, inataka wananchi walio waaminifu, lakini inataka wasomi wanaojiamini. Huwezi kuwa mwadilifu, huwezi kuwa mwaminifu, huwezi kuwa msomi unayejiamini kama humwamini Mungu.